Ndavuia wangu mwikakengeke Ngai ndavuia wangu mwikakengeke Ngai ndavuia wangu kila wavuia ainocho wiketha ituitingwa kondo metho ma Yehova na kila vandu makisyaisyo sono mwana muvaka syĩmbithĩ sya ngoo metho ma Yehova haleluya na kila vandu makisyaisyo sono Ngai witũ ti mwambĩlĩlya. Tufiche uso wa Bwana. God bless you.
We thank God for this day. Amen. Already, our guests are already here,
Tayari wageni wetu washaingia
and soon they will be introduced to you in Jesus' name.
na muda mfupi tu wataweza kuwajilieni.
They are men of God and women of God.
Ni watumishi wa Mungu
They truly have a big heart for souls.
na moyo wao ni mkubwa kwa ajili ya nafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you received them?
Je, mmewapokea?
But yes, basi shangwe mazuri.
Patia Yesu makofi.
So, I want to welcome, nataka kuwelcome Fen Kerubo. Amen.
Nataka tumlete Feni Kerubo.
Pastor Martin.
Tunamkaribisha Mchungaji Martin.
He has a team from Uganda,
Ana kikundi kutoka kule Uganda, kutoka pale Amerika.
a team from USA.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo siku ya leo
So today
tumebarikiwa kuwa na wageni eneo hili la Mukuru.
we are blessed to have guests in our area.
Mara nyingi tumekuwa tukiwasikia katika redio,
And many times we have been hearing over the radio,
tumekuwa tukiwasikia katika mtandao wa Facebook, lakini siku ya leo wako hapa live ili ya kwamba wakaweze kuwa baraka katika maisha yako, ndio Bwana aweze kutenda maishani mwako.
I've been hearing on Facebook, but today they are here with us so that they may bless us, so that God may do something in our lives.
Na leo hii tumeweza kuungana pamoja na ndugu kutoka Uganda,
Our brother and a sister from Uganda, they are together with us.
wako mahali hapa kwa ajili ya kubariki maisha yako.
They are just here to bless you.
I have Brother Kenneth here
Niko naye ndugu Kennedy,
from Uganda, you can just stand.
unaweza simama tu.
I have Sister Daisy from Uganda.
Niko na Sister Daisy, anatoka kule Uganda.
I also have Claire
Niko na Claire, anatoka kule Amerika.
from USA. Tuko na mama
I have our mom here,
from USA,
anatoka pia USA, Tiffany.
Tiffany. Amen.
Amen.
So we also have a man of God, but he will be standing when I welcome him too,
Pia tuko na mtumishi wa Mungu ambaye atasimama wakati nitakapomwakilisha hapa.
because he's the one who is going to speak about the message that God has given him just because of you.
Manake ni yule ambaye Mungu amempa ujumbe akuletee wewe.
Be ready to receive and to hear from him.
Kuwa tayari upokee kutoka kwake.
But as we are going to get into the sermon of the word,
Na tutakapokuwa tunaingia katika neno la Mungu,
I want to welcome Brother Barton King if you are around.
Inua mikono yako mwambie Bwana Yesu asante. Just lift up your hands in his presence. Tell him, Lord, thank you for this opportunity. Just lift your hands. It is a moment of worship. And I want you to lift your hands a minute and just tell him, Lord, thank you for the opportunity you have given me to worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. That is the presence of God in this place. That is the power of the Holy Ghost in this place. I want you to lift your hands and tell him, Lord, thank you. We give you praise, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you Glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. As we honor you. Lift your hands, say, we give you glory. Glory, Lord. As we honor you. Say, you are worthy. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. As we honor you. We give you glory, Lord. As we inua mikono sema, you are wonderful. You are wewe wastahili Bwana, wewe wa ajabu Baba, unastahili, wewe wa ajabu, wewe wa ajabu Bwana, wewe wa ajabu. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. Open your mouth and tell him you're wonderful. Lift your voice, say, Jehovah Shammah. You are wonderful. You are. Inua mikono yako juu. Just lift your hands and start to worship him. Just lift your hands and start to give him glory. Because he deserves the glory. Open your mouth and glorify him. Lift your voice and worship him. You're wonderful. Wonderful. You are wonderful, Lord. You are wonderful. Jehovah Shammah. Hey, you are wonderful, wonderful, Lord. We give you praise. You're wonderful.
Amen. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri mahali ulipo jamani. Our God is wonderful. We glorify his name. Amen. Amen. Thank you so much, praise and worship team. Thank you so much. May God bless you so much. Asanteni sana. At this particular moment, I want to welcome the servant of God, Evangelist Jeffrey Battles from United States of America, who is going to bless us this evening. So nataka tuweke makofi, tupige makofi mazuri wakati mtu wa Mungu anakuja. Can you make a joyful noise before the Lord as we celebrate the servant of God this evening? Hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Amen, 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 amen. Thank you, Jesus. Asante. Welcome.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow. I want to tell you how much I love Kenya.
Nataka niwaambie ni jinsi gani ambavyo napenda Kenya.
This is my fifth time here
Hii ni mara yangu ya 5 nchini humu,
because I believe God wants to do something here.
kwa sababu naamini kwamba Mungu anataka kufanya jambo mahali hapa.
I first want to give honor. I first want to give honor
Nataka kwanza nianze kushukuru kwa kila mchungaji, kwa wale wote
To every pastor, every staff, everybody that worked together
na kila mtu ambaye ameweza kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba mkutano huu unatendeka, kwa sababu katika ulimwengu mzima kuna wale waimbaji ambao ni maarufu, kuna wale ambao wanajulikana katika televisheni, lakini jina moja tu ambalo linaweza kuwavutia watu katika kila nchi ulimwenguni, na hilo ni jina la Yesu Kristo.
to make this happen. Because all over the world, there's famous musicians, there's famous TV stars, but only one name can draw people in every country across the world, and that is the name of Jesus. I want to share with you something tonight,
Nataka nishiriki pamoja na wewe kitu usiku wa leo, lakini nataka nianze na maombi.
but I first want to open in prayer. Father, in the name of Jesus, we welcome you here in this place.
Baba, katika jina la Yesu tunakaribisha mahali hapa.
Lord, I pray for a move.
Naomba kwamba Bwana ukatembea na kutembea katika maisha ya watu wako, na uweze kuwaguza watu wako mahali hapo usiku wa leo.
I pray that you touch your people here tonight. Lord, we came with an expectation,
Bwana, tulikuja hapa tukiwa na tarajio, na naamini
and I believe we are going to see a harvest tonight.
ya kwamba tunaenda kuona mavuno usiku wa leo.
I believe people are going to be set free tonight.
Watu wanaenda kufunguliwa na kuwekwa huru usiku wa leo.
Chains are going to fall off tonight.
Mabadiliko yanaenda kuonekana usiku wa leo.
And we give you all the honor
Tunakupa utukufu na heshima
and all the glory.
na heshima zote Bwana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. I'm so thankful that some of my family could be here.
Nashukuru kwa sababu kuna baadhi ya familia yangu wako hapa.
I have the privilege of traveling all across the world.
Nina ule uhuru na kuweza kupata kibali cha kusafiri mataifa yote ulimwenguni,
And so many times they have to hear the testimonies from me when I come home.
na wakati mwingine huwa wanasikiliza zile shuhuda wakati narudi nyumbani,
But tonight they're going to witness a move of God.
lakini usiku wa leo wanaenda kushuhudia Mungu akitembea,
Because God is going to move upon this place.
kwa sababu Mungu anaenda kutembea katika eneo hili, na najua
How do I know? Because he sent us here.
kwa sababu alitutuma mahali hapa.
His word says where we go,
Neno lake linasema kila mahali tunapoenda ataenda pamoja na sisi.
he will also go. So I want to take you all the way back to the beginning
Nataka niweze kuwarudisha pale kwenye Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo.
in the book of Genesis. You see, from the very beginning,
Unaona, kuanzia ule mwanzo wenyewe wa ulimwengu,
God had a heart for souls from day one.
Mungu alikuwa na kile kiu cha nafsi kuanzia siku ya kwanza.
How many of you know
Ni wangapi wanajua la kwamba siku sita Mungu aliumba ulimwengu wote mzima, na katika siku ya saba alikuwa anapumzika?
that in 6 days, God created the entire world? And on the seventh day, he was resting. But on that seventh day,
Lakini hiyo siku ya saba kulikuwa watu wawili, Adamu na Hawa,
there were two people, Adam and Eve, and they made a mistake.
na wakatenda kosa,
Now God noticed
na Mungu akasikia na akajua,
that when Adam and Eve made a mistake,
na alijua kwamba Adamu alikuwa amefanya makosa ama dhambi.
they tried covering their sin.
Walijaribu kuweza kujifunika,
They took the leaves off the very tree they ate from,
wakachukua majani ya mti ambao walikuwa wamekula kutoka kwao, na wakajaribu kuweza kujifunika.
and they tried to cover themselves. Throughout history, we've been trying to cover our own sin.
Lakini katika historia tumekuwa tukijaribu kufunikia dhambi zetu.
But can I tell you what happened?
Lakini nikuambia kitu ambacho kilifanyika.
You see, God called upon Adam.
Unaona, Mungu aliweza kumwita Adamu, akauliza Adamu uko wapi?
He said, Adam, where are you? You see, God could have sent any angel.
Unaona kwamba Mungu angeweza kutuma malaika yoyote ule.
He could have sent Michael.
Angekuwa amemtuma Mikaeli,
He could have sent 10,000 angels
angekuwa ametuma malaika 10,000 kuweza kwenda kumwokoa Adamu na Hawa.
to go rescue Adam and Eve. But that's not what happened.
Lakini unajua nini ilifanyika?
Adam and Eve heard a voice.
Adamu na Hawa walisikia sauti,
And that voice said, Adam, where are you?
na hiyo sauti kauliza, Adamu uko wapi?
You see, that was God himself.
Unaona, huyu alikuwa Mungu mwenyewe.
God could have sent anyone.
Mungu angekuwa amemtuma mtu yoyote,
But God said, I'm going to go myself.
lakini Mungu akasema nitaenda mimi mwenyewe na nitaenda kutoa dhabihu, na ninaenda kuonyesha
And I'm going to make a sacrifice. And I'm going to show them that only blood can cover their sin.
ya kwamba ni damu tu ambayo inaweza kufunika dhambi.
So this was on the seventh day.
Na hii ilikuwa ni siku ya saba,
On the day that God was resting,
siku ambayo Mungu alikuwa anapumzika.
God rolled up his sleeves and said, it's time to go to work.
Mungu alikunja shati zake na akasema kwamba ndio muda wa kwenda kufanya kazi.
So from the very beginning,
Katika ule mwanzo tu kulikuwa na moyo kuweza kufanya uinjilisti.
there was a heart for evangelism. I remember
Nakumbuka
just a couple of hours ago,
saa chache zilizopita kulikuwa na kijana mdogo, huenda kwa mahali hapo usiku wa leo, jina lake ni Yoshua.
there was a young boy. He might be here tonight. His name is Joshua.
And he stood before us.
Na alisimama mbele yetu
And he said, I want to preach you a little sermon.
na akasema kwamba nataka niwahubirie tu kidogo.
And this young man, he lit it on fire.
Na huyu jamaa mdogo huyu akakuwa katika ule moto
And he told us what he wanted to be when he grew up.
na akatuambia kile kitu ambacho angependa kukua wakati anakuwa mtu mzima.
He said he wanted to be in the NBA.
Akasema anataka kuwa pale NBA.
I said, what you just did
Nikasema kile ambacho nimeshafanya ni ya juu zaidi kuliko yoyote ile NBA.
is a higher position than any position in the NBA. You just preached the gospel of Jesus Christ.
Umeweza kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
And as I pulled him to the side,
Na wakati nilipomsongesha upande huu,
he said, I'd love to be a preacher,
akasema kwamba nataka kuwa mhubiri.
but you don't know what my past is like.
Haujui yale mambo ambayo nilikuwa nimetenda mwanzo kwa namna gani.
He said, because the people around here
Akasema kwa ajili ya watu ambao wako mahali hapa
wouldn't receive me as a preacher.
watanipokea mimi kama mtumishi.
He said, because some of them know.
Akasema kwamba kwa sababu baadhi wanajua.
He said, you see this scar on my eye?
Akasema unaona hii kovu katika jicho langu
He said, it's because I was in a gang.
ni kwa sababu nilikuwa katika yale mambo ambayo hayafai.
I said, let me tell you a secret.
Nikasema acha nikuambie siri.
In Mark chapter 16,
Katika kitabu cha Marko Mtakatifu 16,
Jesus said, Mary,
Yesu akaongea na Mariamu.
not a very good woman, she had a bad past.
Alikuwa mwanamke mzuri, lakini alikuwa na mwanzo ambao ulikuwa mbaya.
But he sent Mary to tell the disciples.
Lakini akatuma Maria kuambia wanafunzi wake.
I'm going to go Mark chapter 16, verse 9.
Kitabu cha Marko Mtakatifu 16 mstari wa 9.
After Jesus rose from the dead early on Sunday morning,
Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma,
the first person who saw him was Mary Magdalene,
alimtokea kwanza Maria Magdalene,
the woman from which he cast 7 demons out of.
ambaye kwamba alimtoa pepo 7.
She went to the disciples who were grieving and weeping,
Huko akashika njia akawapasha habari wale walipokuwa pamoja naye, na akawaambia yale yaliyokuwa yamefanyika.
and she told them what had happened. First of all, this is a woman that had 7 demons in her.
Kitu cha kwanza, huyu mwanamke alikuwa na mapepo 7 ndani yake.
Do you know that just 4 days ago,
Unajua kwamba siku 4 zilizopita
we prayed for a woman in Migori
tuliombea mwanamke kule Migori ambaye alikuwa na mapepo wengi ndani yake,
who had multiple demons in her? But Jesus freed her from all 7 demons.
lakini Yesu akamweka huru kutoka kwa yale mapepo 7.
And I believe she has a position in the church
Naamini kwamba ana nafasi kanisani kwa sababu ya ile ushuhuda.
because her testimony is going to be a witness at the power of God.
Atakuwa ni mshuhuda kwa ajili ya nguvu za Mungu.
And he says, but when she told them Jesus was alive,
Akaenda kuambia kwamba Yesu Kristo yu hai.
she had seen them,
Alikuwa ameona na hakusadiki.
and they didn't believe her. Afterwards, he appeared in a different form.
Baada ya hapo akawatokea watu wengine
2 of his followers were walking from Jerusalem.
wawili miongoni mwao,
They rushed back to tell the others,
nao walikuwa wakishikilia na kwenda kuambia wengine, lakini hakuna yote yule aliyeamini.
but no one believed them. Now, Jesus Christ, he walked with the disciples.
Yesu Kristo alitembea na wale wanafunzi wake, waliona ile miujiza,
They saw the miracles. They saw Jesus raise Lazarus from the dead.
wakaona Yesu akimfufua Lazaro kutoka katika mauti.
In fact, Peter even walked on the water with Jesus.
Hata Petero alitembea juu ya maji pamoja na Yesu.
They saw leprosy healed.
Wakaona magonjwa akipona, wakaona watu vipofu wakiangalia tena na kuona.
They saw blind eyes open. In fact, at one time they said, who is this man that can speak to the wind?
Hata wakati mwingine wakauliza, huyu ni jamaa gani ama ni mtu gani ambaye anaweza zungumza na pepo?
So the disciples saw all of it.
Wale wanafunzi wakaona kila kitu,
But here the very people
lakini hao watu tu
that witnessed every miracle,
ni ambao waliweza kushuhudia kila muujiza,
the Bible says were in unbelief.
Biblia inasema kwamba hawakuamini.
Now, can you imagine the chosen ones?
Unaweza tafakari kwamba wale ambao wamechaguliwa, wale ambao Yesu Kristo alituma katika kitabu cha Marko 16:15,
The ones Jesus said in Mark 16:15, and he told them, go into all of the world
akamwambia enendeni ulimwenguni mwote
and preach the good news to anyone and everyone.
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Now, can you imagine this?
Hebu tafakari hili.
In verse 11,
Katika mstari wa 11,
the disciples were in unbelief.
wale wanafunzi hawako wanaamini.
In verse 12, the disciples were in unbelief.
Katika mstari wa 12, wale mitume wa Mungu hawako wameamini tena.
In verse 14, the disciples were in unbelief.
Katika mstari wa 14, wale wanafunzi hawako wameamini.
But verse 15,
Lakini mstari wa 15,
Jesus tells all those disciples,
Yesu anawaambia wanafunzi hao wote
It's time to go out into the world.
ya kwamba ni wakati wenu wa kwenda katika ulimwengu.
Can I tell you something?
Nikwambie jambo
Not one of us are qualified.
la hakuna mtu yeyote katikati yetu ambaye amehitimu.
Not one of us are good enough.
Hakuna mtu yeyote katikati yetu ambaye ni mzuri kuliko wengine.
You see, Jesus knew
Unaona kwamba Yesu alijua ya kwamba kifo chake mtu yeyote angeweza kukufa kifo kile, lakini si yoyote tule
that his death, anyone could die a death, but not anyone could resurrect themselves from the dead.
ambaye angeweza kujifufua kutoka wafu.
That's why the disciples couldn't believe it.
Ndio maana wanafunzi hawangeweza kuelewa.
Can I tell you one thing?
Niweze kuambia jambo moja, miujiza na ile ishara sio tu ya kutosha.
Miracles and signs is not enough. You can chase miracles all around the world.
Unaweza fukuzana na miujiza katika ulimwengu mzima.
You know, even the devil performed miracles.
Unajua kwamba hata shetani anafanya miujiza, lakini kitu cha muhimu zaidi ni kwamba utafute uso wa Mungu, sio mkono wa Mungu.
But the most important thing is that you seek the face of God, not the hands of God. Because when you seek his face,
Kwa sababu wakati unatafuta uso wake, mkono wake utauona.
his hands will move. And my prayer tonight is that his hands move upon this place,
Na ombi langu siku ya leo ni kwamba mkono wa Mungu uweze kutembea mahali hapa, kwa sababu tuko mahali hapa kutafuta uso wake.
because we are here to seek his face. You see, I understand the position of the disciples,
Unaona kwamba naelewa ile nafasi ambayo wanafunzi walikuwa wameshikilia,
because when God called me to the mission field,
kwa sababu wakati Mungu aliweza kuniita katika huduma hii, nilikuwa mtu ambaye hakuwa ameamini.
I was also in unbelief. In fact, everybody in the churches around
Hata watu katika makanisa yaliyo karibu nasi
were comfortable when I was a sinner.
walikuwa wakijisikia vizuri wakati nilikuwa mtenda dhambi.
They welcomed me when I was in sin.
Walikuwa wanatembea na mimi wakati nilikuwa kwenye dhambi.
They had no problem with me doing anything when I was in sin.
Hawakuwa na shida yote ile wakati nilikuwa natenda dhambi.
But the moment the call of God came upon my lives,
Lakini wakati mwito wa Yesu ulikuja katika maisha yangu, hapo ndipo mambo yalianza kuharibika.
that's when things started stirring up. Because I'm going to tell you, part of the reason
Kwa sababu nataka nikuambie, sababu kuu ambayo wanafunzi hawakuweza kuamini
the disciples didn't believe was because of who told them the message.
ni kwa sababu ya yule ambaye aliweza kuwaletea ujumbe wa kufufuka kwa Yesu.
The disciples knew it was a former prostitute
Wale wanafunzi walijua kwamba alikuwa ni kahaba hapo mwanzo.
that was telling them Jesus is alive.
Alikuwa anawaambia kwamba Yesu yu hai.
You see, I love how Jesus takes people
Unaona kwamba napenda jinsi ambavyo Yesu anachagua watu, kwa sababu anachagua watu ambao mtu mwingine hawezi kuwasikiliza,
that nobody else will listen to. Because man looks at people's past,
kwa sababu watu wanaangalia yale mambo ambayo watu walikuwa wametenda hapo mwanzo, lakini Mungu anaona kesho yako.
but God sees your future. And I want to ask you tonight,
Nataka nikuulize usiku wa leo
we're going to actually have two different prayers tonight.
ya kwamba tutakuwa na maombi aina mbili usiku wa leo.
One prayer is the reason I travel the world.
Ombi la kwanza ni kwa sababu iliyonisababisha kuweza kusafiri hadi mahali hapa.
My heart burns for the lost.
Moyo wangu unahitaji tu wale watu ambao wamepotea.
I don't like doing pastor conferences.
Sitaki kuona haya mambo mengine.
I don't like always preaching in churches,
Sitaki kuhubiri katika tu makanisa pekee,
because God has anointed pastors to do those things.
kwa sababu Mungu ameweza kuweza kuwapatia nafasi watumishi kuweza kufanya kazi hiyo.
I like to go out into the world,
Napenda kwenda nje katika ulimwengu,
and I like to find people like that Mary.
na napenda kuweza kukutana na watu kama Maria.
I like to find people like the unbelieving disciples.
Napenda kukutana na watu kama wale wanafunzi ambao hawakuwa wanaamini,
And I want to turn the world upside down with you.
na nataka kubadilisha ulimwengu pamoja na wewe, kwa sababu uvuvio ujao haitafanyika katika jengo la kanisa.
Because the next revival is not going to happen in a church building. The next revival will not fit into a church building.
Uvuvio ujao hautafanyika pale katika tu mijengo ya kanisa,
And God isn't going to use big famous names,
lakini watu Mungu atatumia majina makuu,
because Jesus is the only name that's famous.
kwa sababu Yesu ndio jina tu ambalo ni kuu.
He's going to use little no names like me and you
Anaenda kutumia majina madogo madogo kama mimi na wewe kuweza kueneza injili hii.
to spread this gospel. I want to encourage you tonight.
Nataka niweze kutia moyo usiku wa leo.
You might be in a place of unbelief.
Unaweza kuwa katika nafasi ambayo huamini,
You might not believe what Jesus Christ has done for you.
unaweza kuwa huamini yale ambayo Yesu Kristo amekutendea,
But I'm here to tell you Jesus scheduled a meeting just for you.
lakini tuko hapa kuambia kwamba mkutano huu uliandaliwa na Yesu kwa ajili yako.
He sent a team of people
Alituma watu hao wote
who spent thousands and thousands of dollars.
ambao wameweza kutumia fedha nyingi.
In fact, if I told you some of the things that happened,
Hata kama ningeweza kueleza yale ambayo yameweza kutendeka,
some of our team is in a hotel sick right now.
watu wengine ambao wako pamoja na sisi wako katika mikahawa,
They came across the world
walikuja katika kutoka mataifa hadi mahali hapa kuweza kuwaona nyinyi ambao mnapendeza, lakini shetani ameweza kuwashika na ni wagonjwa.
to see your beautiful faces. And the devil attacked them and they're sick. One of my brothers right here,
Hata huyu ndugu yangu ambaye yuko mahali hapa,
they just told him they want to kick him out of his house.
Walikuwa wamemwambia kwamba watamtoa katika nyumba yake, lakini alichagua kuja katika mkutano huu
But he chose to come here. He said, because I heard Jesus is going to be in Kenya.
kwa sababu alisikia kwamba Yesu atakuwa nchini Kenya, ili ya kwamba nyinyi mnaweza tuchukua nyumba yangu, mnaweza chukua magari yangu,
So you can take my house. You can take my cars. Because I want to see a move of God.
kwa sababu nataka kuona Mungu akitembea.
My help doesn't come from the world.
Tumaini langu halitokani katika ulimwengu.
You can take everything I have.
Unaweza chukua kila kitu ambacho ninacho,
Because I'll stand out on the street with a microphone.
kwa sababu bado nitaenda na kipaza sauti katika mitaa,
And I will tell whether it's 500,000 people
na nitaenda kuambia wale watu hata kama ni 500 ama kama ni mtu mmoja,
or whether it's one, that Jesus Christ is Lord.
ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana, ya kwamba yeye tu ndiye njia kwenda mbinguni.
That He is the only way to heaven. And tonight, the strongholds off of Nairobi
Na usiku wa leo zile nguvu za hapa Nairobi zitaenda kung'olewa, kwa sababu tumechoka
are going to come off. Because I'm tired of bad news traveling so fast.
kuweza kusikia habari mbaya zikiweza kusafiri mwendo mrefu na haraka sana.
How many of you heard about the explosion in Uganda 2 days ago?
Ni watu wangapi wamesikia mlipuko ambao umefanya Uganda siku mbili zilizopita?
Look at the hands going up. So many people heard about the bad news.
Watu wangapi wasikia hizo habari ambazo ni mbovu mbaya?
I'm here to tell you good news.
Niko hapa kuweza kukupa habari njema.
Uganda is going to hear
Watu wa Uganda wanaenda kusikia
the good news that's about to happen tonight.
habari njema ambazo zinaenda kufanyika usiku wa leo, kwa sababu kanisa ni wakati ambao tunachukua ujumbe kuweza kupeleka katika mitaa na maeneo mbalimbali.
Because church, it's time that we take the message to the streets. The media is reporting the bad news,
Lakini maeneo ya, ama vyombo vya habari vinaripoti habari ambazo ni mbaya,
but the church is about to give the good news.
lakini kanisa liko hapa kuweza kupatiana habari ambazo ni njema.
You want to see the walls blow apart in your church?
Unaenda kuona kanisa likikua na watu wakienda katika ulimwengu.
Then go out into the world. I'm believing God tonight.
Na naamini Mungu siku ya leo.
I believe there's people here tonight
Naamini kuna watu mahali hapo siku ya leo
that came here just curiosity.
ambao walikuja tu hapa wakiwa na wanatarajia.
You may have seen flyers,
Wameweza kuwa wameona mambo mbalimbali,
but I believe there's a handful of you here tonight
lakini najua kwamba kuna baadhi ambao mko hapo siku ya leo
that don't really understand,
ambao hawaamini na kuelewa, ambao hawaamini
that don't believe, no matter how deep your sins have been.
hata kama dhambi zako zimekuwa kuu namna gani.
Do you know what you did yesterday
Unajua ni nini ulifanya jana?
can be covered in the blood today?
Inaweza funikwa na damu ya Yesu usiku wa leo.
Maybe on the final night,
Labda usiku wa Ijumaa nitakwambia
I'll tell you where God brought me from.
mahali ambapo Mungu ameweza kunitoa.
But I can stand here before you today
Lakini nasimama hapa usiku wa leo nikwambia kwamba haijalishi yale umefanya, damu yake ina nguvu kuliko dhambi zako.
that no matter what you've done, His blood is more powerful than your sin. When God called us to the ministry,
Wakati Mungu alituita katika huduma,
He told us to sell everything.
alituambia na kutuamrisha tuuze kila kitu.
We are not famous.
Hatujulikani zaidi, hatutaki kujulikana zaidi.
We don't want to be famous. I just want to spread Jesus Christ across the world.
Nataka tu nimtangaze Yesu katika mataifa ulimwenguni.
When I come here,
Wakati nakuja hapa,
they say, where do you want to have a crusade?
wanauliza kwa nini unaenda kuwa na mkutano wa Injili?
I said, I want to go to the slums of Nairobi.
Mimi nawaambia kwamba nataka niende katika mitaa ya mabanda Nairobi.
I want to go someplace
Nataka niende maeneo mengine, mahali ambapo siwezi nikalipwa.
where they cannot pay me. I want to go someplace where they can't give me anything.
Nataka niende sehemu zingine ambapo hawezi kunipatia kitu chochote,
Because when I was at the lowest place in my life,
kwa sababu wakati nilikuwa chini katika maisha yangu haikunigharimu kitu chochote.
it didn't cost me anything for Jesus to come into my room
Yesu kuja mahali nilipokuwa
and say, Jeff, I have a job for you.
alisema kwamba Jeff, nina kazi kwa ajili yako.
So I don't take any money from you
Sichukui pesa zozote kutoka kwa mtu yote hapa, kwa sababu niko hapa kupatia ujumbe huo huo tu.
because I'm here to give you the same message. Jesus doesn't only want to save you tonight,
Yesu tu haendi kukuokoa usiku wa leo, lakini anataka kuinua.
but he wants to raise you. He wants to take you from the death that you've been living in.
Anataka kutoa katika mauti ambayo umekuwa ukiishi ndani yake, na anaenda kuinua juu zaidi.
And he's going to raise you up. And he's going to use you.
Anaenda kutumia
In verse 14,
na anaenda zaidi.
the disciples were in unbelief.
Wale wanafunzi hawako wanaamini.
In verse 15,
Katika mstari wa 15
Jesus is calling them to the mission field.
Yesu anawaita ili kuwatuma.
I believe that's going to happen tonight.
Naamini naenda kutendeka hivyo usiku wa leo.
Many of you are going to meet Jesus for the first time.
Wengi wenu mnaenda kukutana na Yesu mara ya kwanza.
And I'm going to pray a fire over you
Na naenda kuomba moto juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu anaenda kutumia
because God is going to use you over the next 2 nights
siku mbili zijazo,
to fill this field up.
ili ya kwamba uwanja uweze kujaa.
Why?
Kwa nini?
Because this is your city.
Kwa sababu huu ndio mji wako.
He's going to give you authority over your city.
Anaenda kukupa mamlaka juu ya mji wako.
You're going to take this city away from the devil.
Mnaenda kuchukua mji huu na kutoa kwa shetani.
The devil has had a grip on this place.
Shetani amekuwa muda mrefu mahali hapa.
Because I'm going to tell you something.
Kwa sababu nataka kuambia jambo usiku wa leo.
Tonight, your praises will be heard.
Zile shukrani zako zinaenda kusikika usiku wa leo.
Tonight, the angels in heaven are about to rejoice.
Malaika mbinguni wanaenda kushangilia.
And I'm going to ask you,
Nataka niulize tu,
if you want to receive
kama unataka kumpokea
this Jesus I speak about,
huyu Yesu ambaye namzungumzia,
even if you have sat in church
hata kama umeweza kukaa kanisani maisha yako yote
your whole life and you have heard the word,
na umesikia neno
but you've never met the word,
lakini haujawahi kutana na neno, usiku huu ni wako.
tonight is your night. Can I tell you that some people have many opportunities
Kuna watu wengine ambao wana nafasi ambazo ni nyingi,
and some people only have one?
lakini kuna wengine ambao wana nafasi moja tu.
My pastor told me, my old pastor one time told us a little story.
Mtumishi wangu aliniambia a story siku moja,
As she was preaching the gospel,
wakati alipokuwa akihubiri Injili,
she saw a young man sitting out in the crowd.
aliona mjamaa mmoja akikaa katika umati
And she felt the power of God all over her.
na akasikia nguvu za Mungu zikiweza kumuokoa, na akaenda pale alipokuwa,
And she went to that young boy. She said, "Boy, you need to give your heart to Jesus."
akamwambia kwamba unafaa kupatiana maisha yako kwa Yesu.
And he said, "I will.
Na akasema sitawahi, lakini sio usiku huu wa leo.
Just not tonight. I've got too many things in my life
Nina vitu vingi katika maisha yangu ambavyo haviko sawa.
that aren't right." He said, "Let me get it fixed.
Akasema kwamba acha nifanye kwanza, alafu wiki ijayo nitakuja kuweza kupokea madhabahuni.
And next week, I'll come to the altar." Tears came down that pastor's face.
Akakuja pale katika uso wa ule mtumishi,
She said, "You don't understand.
akasema kwamba huwezi ukaelewa,
You have to do it tonight."
unafaa kufanya usiku huu.
He said, "I promise you, Pastor,
Akasema kwamba nakuahidi mtumishi wa Mungu ya kwamba nitakuja tena wiki ijayo.
I'll come back next week." It was about one day later.
Ilikuwa siku moja baadaye,
He was speeding on the highway,
alikuwa katika barabara kuu, akapoteza mwelekeo wa gari,
lost control of his car, and that was the last day of his life.
na hiyo ilikuwa siku yake ya mwisho.
So that pastor
Huyo mtumishi wa Mungu
didn't have the opportunity to lead him to Jesus.
hakuwa na nafasi ya kuweza kumuongoza kwa Yesu.
She had to preach his funeral.
Alikuwa na nafasi ya kuhubiri katika mazishi yake.
The Spirit of the Lord spoke to her and said, "You need to tell him tonight."
Roho wa Mungu akazungumza naye akamwambia, usiku wa leo unafaa kusema
God loved him so much that she called him out of the entire crowd.
ya kwamba Mungu alimpenda zaidi, ndio maana akamuita kutoka katika umati.
But he said, "No.
Lakini akasema hapana,
Please don't make that decision tonight.
tafadhali usifanye makosa hayo usiku wa leo.
Don't go home and try to fix everything
Usiende nyumbani ili ya kwamba ukaweze kushughulikia mambo mengine yote,
and come back and do it again tomorrow night.
ili ya kwamba ukuje kesho na ufanye hivyo tena.
The blood of Jesus is the only one that can fix this problem.
Damu ya Yesu tu ndio pekee ambayo inaweza kusuluhisha mambo haya yote.
You can't fix it.
Hauwezi ukabadilisha.
But Jesus came to meet you here.
Lakini Yesu alikuja kukutana na wewe hapa.
You don't have to go there to meet him. He's here to meet you now.
Haufai kwenda huko, lakini huko ako hapo usiku wa leo.
So I'm going to ask you tonight,
Nataka niwaulize usiku wa leo,
if you want to make sure
kama unataka
that Jesus lives inside of you,
ya kwamba Yesu aishi katika maisha yako, nataka kuomba pamoja na wewe.
I'm going to pray with you. So I'm going to ask you,
Nataka niulize tu,
if you want me to include you in this prayer,
kama unataka niweze kushirikisha katika maombi haya, nataka kila mmoja wenu kunyosha tu mkono hewani.
I want each of you to raise your hands in the air. You see, when you can put your hands down.
Rudisha mkono chini.
When Jesus was commanding the disciples to go,
Wakati Yesu alikuwa anaamrisha wanafunzi wake kwenda,
he said, anyone who believes
alisema kwamba yeyote yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
and is baptized will be saved. He says these miracles,
Akasema kwamba miujiza hii na ishara Itaandamana pamoja nao wale ambao wataamini.
signs will accompany Those who believe. Can I tell you what's going to happen?
Nikwambie tu kile ambacho kitatendeka.
I'm going to pray with you.
Naenda kuomba pamoja na wewe,
And Jesus is going to come into your life.
na Yesu anaenda kuja katika maisha yako.
But do you know what else is going to happen?
Na unajua ni nini ambacho kinaenda kutendeka?
These signs are going to accompany you.
Ishara hizi tu zitafuatana na wewe, sio mimi, lakini wewe tu.
Not me, but you. So I'm going to pray with you.
Nataka niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I thank you for each and every hand
Bwana, nakushukuru kwa ajili ya kila mkono ambao uliweza kuinuliwa hewani.
that went into the air. Lord, we confess our sins before you.
Bwana, tunakiri dhambi zetu mbele yako.
We understand that we are sinners
Tunaelewa kwamba sisi ni watenda dhambi
and that we can't cover our own sin.
na kwamba hatuwezi tukafunikia dhambi zetu.
I believe that you died on that cross,
Naamini kwamba ulikufa pale msalabani na siku tatu baadaye, na kaburi lile halingeweza kukushikilia.
and 3 days later, that grave could not hold you. And when you walked out of that grave,
Na wakati ulipotembea kutoka kaburini pale, ulifungua mlango
you opened the door that if I would believe in my heart
ya kwamba wale ambao tunaamini katika mioyo yetu na kwamba tukiri na vinywa vyetu ya kwamba wewe ndiye Bwana na kwamba nimeokoka,
and I would confess with my mouth that you are Lord, that I am saved. And I give each and every soul to you
na napeana kila nafsi mahali hapa kwako katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen, amen.
Now, really quickly,
Haraka upesi.
I believe that there's many of you here tonight
Naamini kwamba kuna wengi wenu mahali hapo usiku wa leo ambao wameweza kupitia magonjwa mbalimbali,
that have suffered with sickness. In fact, I know
lakini najua kwamba
that witchcraft has had a stronghold on Africa.
uchawi ni mkuu sana Afrika.
But can I tell you something?
Lakini nikwambie jambo,
Witchcraft and anything demonic like that,
ule uchawi na jambo lolote la kimapepo kama hilo
it has to run from your life right now.
lazima litoke katika maisha yako wakati huu.
It's going to leave this place.
Inaenda kuondoka katika maisha yako.
And over the next 2 nights,
Na siku na usiku mbili ujao unaenda kuona watu wakiweza kuwekwa huru
you are going to see people freed from the demons that have kept them bound.
kutoka kwa mapepo ambayo yalitoka pale, na kuahidi ya kwamba siku mbili zijazo,
I promise you, over the next 2 days, if you have family members that are struggling with this, you bring them.
kama uko na hao wote ambao wanapitia mambo haya, uwalete mahali hapa ili ya kwamba niweze kuhakikishia, nataka kuhakikishia watakuwa huru.
Because I can assure you that they're going to be free. So I'm going to pray for every person now.
Na niko hapa kuweza kuombea kila mtu.
If you have a sickness in your body,
Kama una ugonjwa wote katika mwili wako,
if you have depression over your life,
na kama unapitia mawazo zaidi ya kuwaza katika maisha yako, kama una uoga katika maisha yako, inaenda kutoka katika maisha yako usiku wa leo.
if you have fear in your life, it's going to come off of you tonight. And tonight you're going to walk in freedom.
Na usiku wa leo unaenda kutembea katika uhuru.
You just need to believe.
Unahitaji tu kuweza kuamini katika jina la Yesu Kristo.
So in the name of Jesus, I pray right now, I pray you put your spirit upon these people
Naomba wakati huu, naomba kwamba ukaweza kuachilia roho wako katika watu hawa na kila mmoja mahali hapa ambaye anapitia magonjwa usiku huu.
and every single person that's dealing with the sickness right now. Lord, I pray that you sweep it from their lives.
Bwana, naomba ya kwamba ukaweze kuondoa katika maisha yao,
Lord, I pray healing completely.
na naomba uponyaji kikamilifu.
Lord, I pray any witchcraft, if it's present in this place tonight,
Naomba uchawi wowote ambao uko mahali hapo usiku wa leo,
I pray it flees that person in the name of Jesus.
naomba kwamba Bwana hao watu waondolewe kwa jina la Yesu, kwa sababu tunahitaji ushindi mahali hapo usiku huu.
Because we claim victory over this field in Reuben, over this field in Nairobi.
Katika eneo hili la Nairobi tunaamrisha uhuru wako mahali hapa haraka upesi.
We declare your freedom over this place. And really quickly, I want to have, if Janet is close, if she's close,
Kama kuna Janet kama yuko,
I want to bring a
nataka niweze kumleta Janet mahali hapa,
young girl that was at our first crusade.
msichana ambaye alikuwa katika crusade yetu ya kwanza.
I'll briefly tell you, and I'm going to have her testify.
Anaenda tu kuweza kushuhudia tu
But somebody had brought her to a crusade.
ya kwamba mtu alikuwa amemleta katika mkutano ule.
The last time we were here,
Wakati ule tulipokuwa mahali hapa,
she had multiple doctor's reports.
alikuwa na ripoti nyingi kutoka kwa madaktari.
All of the reports said there's nothing we can do.
Zile ripoti zikisema kwamba hakuna chochote tunaweza fanya.
There's a tumor growing inside of you,
Kulikuwa na uvimbe ambao ulikuwa unakuwa ndani mwake na hatuwezi tukafanya upasuaji, lakini nataka aweze kushiriki pamoja na nyinyi.
and we cannot operate. But I want to let her share with you.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe. Nikisimama hapa nina furaha kubwa,
When I'm standing here, I'm so glad
maana the last time ilikuwa ni March tukiwa
because last time it was in March when you were in pipeline.
on pipeline, Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na uvimbe.
I was so sick, I had tumor.
Sikuwa na chochote chenye naweza fanya. My husband hakuwa na pesa.
I had nothing to do. My husband had no money.
Lakini Pastor Adam akanichukua kwa nyumba, naishi Saika.
But Pastor Adam picked me from the house in Saika.
Akanileta kwa mkutano hiyo March na nikaombewa.
He brought me in the meeting during March crusade, and I was prayed for.
Na nilivyorudi scanning
When I went back for scanning
last month but one,
last month but one,
hiyo kitu ikawa hakuna.
there was nothing.
Kesho nitakuja na hizo pepa na muone na mjue Mungu anatenda.
Tomorrow I'll come with the documents to support what I'm saying.
Barikiwe.
Be blessed.
God's going to do this all over Nairobi.
Mungu anaenda kufanya haya katika mji wa Nairobi.
Before we wrap up tonight,
Kabla tumalize usiku huu,
I want to do two things.
nataka nifanye mambo mawili.
Those of you that received Jesus for the first time,
Wale ambao wamempokea Yesu Kristo mara yao ya kwanza,
over the next 2 days,
siku mbili zijazo
you and I are going to partner. You and I are going to work together.
hautatembea pamoja,
And we're taking claim over this city.
au utaenda kumiliki mji huu.
This city is for Jesus Christ.
Mji huu ni kwa ajili ya Yesu Kristo.
So what I want to encourage you to do,
Kile ambacho nataka kuweza kuhimiza kufanya,
just like the disciples,
afanye kama wale wanafunzi wa Yesu.
I want you to go out there
Nataka uweze kwenda kule nje ili ya kwamba ukaweze kuwaleta mahali hapa,
and get them in here. Because if you do the work of an evangelist,
kwa sababu ukifanya kazi ya uinjilisti,
God's hand is going to be upon your life.
mkono wa Mungu unaenda kuwa juu ya maisha yako na kutakuwa na mavuno kwa sababu ya kazi ambayo utakuwa umefanya.
And there's going to be a harvest because of your labor. And the last thing I want to do,
Kitu cha mwisho ninachotaka kuweza kufanya,
we're still missing a family member here, so I want to have her share with you.
bado tumempoteza yule mtoto wetu mahali hapa na nataka aweze kushiriki na nyinyi.
How many of y'all know
Wangapi wanajua
when one leaves the 99,
wakati mmoja anatoka kwa wale 99, tunaenda kumtafuta yule mmoja.
we go find the one? So we're taking the time right now
Tunachukua nafasi wakati huu
in the middle of this gospel crusade
katikati ya huu mkutano kuweza kumtafuta yule mmoja.
to find one. So I'm going to let her share.
Tunataka aweze kushiriki. Wapi unatafuta nani?
Fanuel.
Anatafuta Fanuel. Anatafuta Fanuel, alikuwa amevaa nguo ya blue. Kama umemwona Fanuel,
Fanuel.
Fanuel mahali huko naitwa. Kama kuna mtu amemwona Fanuel popote, tunamhitaji mahali hapa. Amen. Alikuwa amevaa nguo ya blue. Sawa sawa. Kama umemwona Fanuel popote mahali hapo, ameweza kupotea, hatujui yuko wapi. Na yuko wapi? Kama yuko huko mnaweza mleta mahali hapa haraka upesi. Fanuel tunamtafuta. Amen. Tunaendelea kutafuta Fanuel mahali alipo.
Does she speak English?
There is power in the blood of Jesus.
Yes, worship.
It washes white as
Tunyoshe tu mikono yetu juu to worship usiku wa leo wakati tunamalizia. We want to worship. Brother Ken, you can lead us with a worship song.
blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus.
Stay with you, sweetheart.
Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. There is power in the blood of Jesus. There is
Mkutano huu tunaamini kwamba Mungu anaenda kutembea.